Undani. Naitwa Shinona Saidi, tunaanza na habari za kitaifa. Rais Dr. John Magufuli amewaongoza Watanzania kwenye maadhimisho ya sikukuu ya Mei Mosi kitaifa na kutangaza kupunguza kodi kutoka kwenye mishahara ya wafanyakazi kutoka asilimia 11 hadi 9 kuanzia mwaka ujao wa fedha 2016 2017. Dr. Magufuli amefikia uamuzi huo ikiwa ni sehemu ya ahadi alizozitoa wakati wa kampeni kwamba atapenda kuona maisha ya wafanyakazi yakiinuka kwa kupunguza kodi na kuongeza mishahara. Mwandishi wetu Idi Maalim amehudhuria maadhimisho hayo na ifuatayo ni taarifa yake.
Kwa mara ya kwanza tangu achaguliwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli ameungana na wafanyakazi nchini kusherehekea siku yao ya May Day zilizofanyika katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, huku akishangiliwa mara kwa mara na wafanyakazi kutokana na hotuba yake iliyoonekana kuwagusa wafanyakazi hao. Rais Magufuli amegusa moja ya hoja ya muda mrefu ya wafanyakazi inayohusu kuboreshwa kwa maslahi ya wafanyakazi.
Nimeamua kupunguza kodi ya mapato ya mishahara kutoka asilimia 11 ya sasa hadi asilimia 9 kuanzia mwaka wa fedha wa 2016-17. Nikiwa nina mategemeo makubwa waheshimiwa wabunge watapitisha bajeti ya serikali yangu niliyoiwakilisha. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumepunguzia wafanyakazi mzigo mkubwa wa makato katika mishahara yao.
Dr. Magufuli amesema kuwa serikali itaendelea kupambana na vitendo vya ufisadi na ubadhirifu miongoni mwa watumishi wa umma, ambapo ametaja suala la watumishi hewa kuwa ni sehemu ya mapambano hayo.
Hadi ninapozungumza leo, kwa taarifa nilizozipata jana, palikuwa na wafanyakazi hewa 10,295. 10,295 hadi jana. Na hawa walikuwa wanalipwa katika hawa wafanyakazi 10,295, 8,373 wanatoka TAMISEMI na 1,922 wanatoka serikali kuu. Watumishi hawa hewa 10,295 wamekuwa wakilipwa mshahara kila mwezi bilioni 11 na milioni 603 na 273 na 799 na senti 41. Kwa hiyo kwa mwaka wamekuwa wakilipwa bilioni 139 na milioni 239 na 285 na 592 na senti 92. Kwa hiyo ukizidisha kwa miaka mitano, kama tumekuwa na wafanyakazi hewa miaka mitano tu, tusiseme miaka 10 au 20 au 10 na ngapi, miaka mitano, maana yake wamelipwa bilioni 696 na milioni 196 na 427 na 964.6 kwa miaka mitano. Hizi bilioni 696 zilikuwa zinatosha kujenga madaraja kama lile la Nyerere lililoko Kigamboni, madaraja matatu. Hizi bilioni 696 zinatosha kujenga flyover zinazojengwa Dar es Salaam kwa msaada na mkopo kutoka serikali ya Japani, zingekuwa 7. Hizi bilioni 696 mjiulize kama zingetumika kulipa mishahara ya wafanyakazi walioko ndani ya serikali, tungewaongezea mshahara kiasi gani?
Katika risala ya wafanyakazi iliyosomwa na katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA Nicholas Mgaya na ile ya chama cha waajiri ATE iliyosomwa na mwenyekiti wake Almas Maige, wote wameipongeza serikali ya awamu ya tano kwa hatua inazochukua kudhibiti vitendo vya ufisadi nchini, ikienda sambamba na hatua ya serikali Kukuza uchumi wake kwa kuanzisha na kujenga viwanda. Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.